Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, na kualika tena katika mada nyingine nzuri ambayo ni mwendelezo wa mada iliyokwisha kupita katika swala zima la nidhamu. Tuliangalia mambo ya msingi ya kuzingatia katika nidhamu, tukaangalia sababu za nidhamu. Sasa leo nina mada inayosema nini kifanyike kwa ajili ya kudhibiti nidhamu. Tuweze kupata ombi ili tuweze kuendelea na mada yetu. Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa kuwa upo nasi tunapoendelea na mfululizo wa masomo haya. Asante kwa kuwa utatoa suluhu, utatoa maelekezo kwa jinsi ya kuwalea watoto wetu. Kwa kuwa umesema wewe unawapenda na wale wote unaowapenda unawarudi. Na hivyo Mungu wa mbinguni, tupe hekima ya jinsi ya kuishi na watoto wetu kwa uzuri na kwa wema, ili waweze kufaa katika dunia hii, lakini kwa ajili ya maisha ya baadaye pia unapokuja kutuchukua nyumbani mbinguni. Ndivyo tunavyoomba kwa imani katika jina lako Yesu, amina. Mpendwa mtazamaji wangu, nini kifanyike? Kama tulivyoona katika Ufunuo 3 mstari wa 19, neno linasema wote ni wapendao mimi nawakemea. Kwa hiyo kukemea kitu kisichofaa ni jambo jema. Kitu ambacho hakijaenda vilivyo, kemea. Sio hivyo, inapaswa kwenda hivi. Usikemee tu kwamba usifanye, elekeza kinachostahili kufanyika. Maana wakati mwingine wazazi huwa tunaishia kwenye kusema usifanye, lakini utoi mlango wa kutokea. Usiweke hapa, aweke wapi? Kwa hiyo nitasema baadaye katika miiko katika malezi, utaangalia jinsi ambavyo neno usi lilivyo na madhara makubwa katika utii. Lakini naomba tu nikutie moyo kwamba Mungu anasema yeye wote awapendao anawakemea. Tunapofanya kosa ndio maana kuna toba, tunapofanya kosa ndio maana kuna maombi, tunaendelea na kuungama na hatimaye tunastahilishwa mbele za Mungu kuitwa wana. Mwana mpotevu alivyotanga mbali alirejea, alimwambia baba yake amfanye kuwa kama mtumishi pamoja na watumishi wengine. Lakini baba yake alisema, rudi mwanangu, akamvika pete, akamvika vazi safi jipya, akampokea. Kwa hiyo pamoja na kukemea, pamoja na vyovyote vile, bado msamaha unachukua nafasi kubwa sana. Na ndio maana Mungu naye anasema anatukemea na kuturudi, lakini anasema fanya ima uweze kutubu. Hilo ndilo msingi mkubwa wa nini kifanyike katika swala zima la malezi. Sasa rafiki unayenisikiliza, kudhibiti nidhamu kwa watoto tunaanza na nini? Jambo la kwanza, angalia umri wa mtoto kwanza. Unajua kuna makosa mengine ambayo yanafanywa na watoto wa umri fulani tu, na umri ukipita yanafanywa makosa mengine. Utukutu fulani unafanywa na kundi fulani tu la watoto. Ukikuta umri huo tena wanafanya makosa mengine. Kwa hiyo unapokuwa unahukumu kosa, angalia na umri wake kwanza. Kwa mfano, makosa ya kugoma kuongea, makosa ya kugoma kusalimia, makosa ya kugoma kusema labda ni fungu lake ulimkalilisha, akifika kanisani ananyamaza. Kuna mtu mgeni kaja nyumbani, anajua kabisa huwa anachangamka, anaongea. Na wakati mwingine akija anambia msalimie fulani, anakataa kusalimia. Unamsisitiza pale, msalimie, anagoma, msalimie, anagoma. Sasa kumbuka kwamba umri wa miaka ya awali, miumri ya miaka kuanzia 0 mpaka 5 pale, yule mtoto anacheza na hisia kuliko uhalisia. Yaani hisia ziko juu sana, anaweza akajisikia tu amekasirika bila sababu. Anajisikia tu anakunja uso, au unamuona tu amekaa na huzuni mahali fulani. Kumbe alikuambia jambo fulani, mama, ninaomba hicho kidude. Haujamjali au hujasikia, ukaendelea na shughuli zingine. Kwake yeye amekasirika na ameumia. Utamwona amejikunja mahali fulani. Fulani huyu sasa amekuaje sasa huyu? Mbona mimi simuelewi elewi? Ni kweli umuelewi na yeye hakuelewi. Na wewe ulishasahau kabisa kama kuna mahali umemuumiza, na anaweza asikwambie. Kwa hiyo unamuona ni kama ni mtu ambaye anakuwa na hisia ambazo hazijatulia vile. Kwa hiyo huyu angalia jinsi ya kuweza kumwadhibu. Kwa hiyo unaweza ukaamua tu kashikwa na hasira, mimi namuita, mbona anatembea kwa kiburi? Mbona namuongelesha anijibu, na siku zote huwa anaongea. Wewe si unajua kuongea wewe? Mbona sasa mbona unajibu hivi? Kwa hiyo yote haya yanatendeka, unaona unaongeza moto juu ya moto mwingine, kwa sababu mwenzako tayari alishakasirika na ameshindwa kukwambia kwa uzuri, amekasirika, na sasa unaendelea kuvuna matokeo ya hasira ambayo huijui maskini wewe kama mzazi, lakini yeye mwenzako alikasirika na kuwa na uwezo wa kusema. Kwa hiyo angalia umri wake, na unapoendelea kutatua swala lake la kinidhamu uzingatie umri wake, lakini zingatia tofauti katika uelewa wa mambo na vitu wavipendavyo. Jamani, uelewa wake ukoje?
Vitu gani anavipenda na vipi asivyovipenda, anavielewaje? Mara nyingine watoto wanaelewa vitu kinyume nyume. Yaani wewe ulidhani umesema hiki, yeye alikielewa kinyume chake. Unajua watoto wadogo wana utashi tofauti. Kwa mfano, naweza nikatoa mfano kilichotokea nyumbani kwangu siku moja tu iliyopita. Nilikuwa namfundisha mtoto wangu habari ya kisa cha Danieli na sanamu ya Danieli. Naendelea kumfundisha, ni mtoto wa miaka kama 9 hivi sasa. Sasa nikawa namfundisha habari ya kisa cha Danieli, kichwa chake kilikuwa cha dhahabu, kifua kilikuwa cha madini fulani ya fedha, kifua kilikuwa cha madini ya shaba, kiuno kilikuwa shaba na miguu ilikuwa ni chuma. Naendelea kufundisha. Nimaliza kufundisha, namuona kama anaangalia kitu fulani simuelewi usoni. Baadaye ananiambiaje, mama, kwa nini Daniel, picha ya sanamu ya Danieli huyu mtu amevaa sketi? Ha? Kwa nini amevaa sketi tena? Ile picha ya Danieli, kile kiuno kilichofunikwa madini ya shaba, yeye badala ya kuangalia kufuata yale madini mimi ninamfundisha, mawazo yake hayapo, yupo kwenye kufikiri kwa nini hii sanamu ya Danieli inaonekana ni mwanaume, lakini kwa nini huyu mwanaume avae sketi? Kwa hiyo tukahama tena kwenye mada ya Danieli kabisa na sanamu ya Danieli na madini yanayokuwa kwenye ile picha ya Danieli, tukaanza kuongelea kuvaa sketi, kwa nini sanamu imechorwa imevaa sketi. Kwa hiyo mtoto anaweza akawa na uelewa tofauti na kile unachokisema. Wewe unadhani mnaenda pamoja, kumbe anaelewa kinyume nyume. Kwa hiyo hakikisha kwamba mko naye pamoja, na kila swali analoliuliza usilipuuze, lina maana, lina mguso katika kumfanya akusikilize, kutafsiri ambacho wewe unaweza asipokusikiliza ukatafsiri kwamba ni utovu wa nidhamu, kumbe yeye mawazo yalishahama. Kwa hiyo zingatia uelewa wake unapokuwa unaongea naye juu ya kumuonya au kumwelekeza jambo fulani na ukagundua hamko pamoja. Lakini tumia mwili wako unapoendelea kutatua swala la nidhamu. Mguse, shika yale masikio yake, shika kale kapua kake kadogo, shika kakidevu, vimashavu vile viguse, mshike kichwa chake. Wakati unaongea naye unarudisha nywele zake zile nyuma, unamshika. Kama ni kutoa mfano, unaambia mtoto kama fulani, unamsimamisha, unaongea naye, unaongea kama mtu anayeongea na rafiki yake. Basi huyu mtoto anajisikia kwamba unampenda na unaonyesha kwamba yeye ni nani. Kwa hiyo ule mguso kwa mtoto unaleta mtazamo chanya, ili unapoendelea kumnidhamisha anajua mnaongea kirafiki. Wakati mwingine unaongea naye amekosea kosa, mpakate kwenye miguu yako, unaongea ukiwa umempakata miguuni kwako. Au ukishamaliza kuongea naye unaamini kwamba mmeelewana, unamkumbatia au unamshika mkono, unampongeza kwa kuwa ameelewa, unampongeza kwa kuwa amekuwa mtoto mzuri. Au unakaa naye karibu, unataka kumwambia jambo, unakaa naye karibu, sio kuongea naye akiwa mbali, unamfokea kwa mbali, unamwonyesha vidole kwa mbali. Hiyo hailipi rafiki. Unapoongea naye akiwa kwa karibu, anakuelewa zaidi. Lakini tafuta ishara za kuleta usikivu, hata unapokuwa kule darasani, ishara za kuleta usikivu ili akuelewe. Unapokuwa sema jamani, nyamazeni, au fulani nyamazeni, mnapiga kelele, jamani, utulivu huko. Yale maneno ni maneno ya kibabe. Umeona eh? Hivi nyinyi hamsikii? Wanasikia, ndio maana wana masikio. Umeona? Kwa hiyo unaposema kwamba hamsikii wakati yeye anasikia, bado hakuelewi. Anasema mama sasa au dada sasa. Anasema mimi sisikii, mbona namsikia? Mbona yeye maneno anayoyasema mimi ninamsikia? Kwa nini anasema mimi sisikii bana, huyu ananiongezea tu maneno yasiyo ya kwangu. Wengine wanasema mwache huyu anazingua bwana. Kwa hiyo utazingua kweli kwa kuwa tu umeshindwa kutumia lugha ambayo yeye atakutafsiri sahihi na wewe utamtafsiri kwa usahihi wake. Kwa hiyo rafiki, swala la nidhamu ni swala mtambuka ambalo linahitaji mtazamo mkubwa na mpana kwa yule ambaye anahitaji mtoto wake aweze kuwa na nidhamu. Lakini weka sheria shirikishi, sheria ambazo zinapaswa kuwa chache na zilizochujwa vema. Mtumishi wa Mungu Ellen G. White katika kitabu cha Education pia ukurasa wa 290 anasema sheria zinapaswa kuwa chache na zilizochujwa vema. Hapa nimekuja na sheria chache. Hizi sheria ambazo zitamsaidia mtoto wako ambaye mnaishi naye pale nyumbani. Unahitaji mtoto wako asitupe uchafu ovyo. Umeona? Kuna hii sheria yako inakaa katika mkao ambayo imechujwa vema, Imeelekezwa katika mkao ambao atakuelewa. Unahitaji asiwe mchafu, atupe uchafu mahali pake, asimwage uchafu mahali pasipo pa kwake. Usiseme kwamba usitupe taka ovyo au usitupe kitu fulani ovyo. Badala yake unasema kumbuka kuweka vitu visivyofaa au vitu mahali pake. Kumbuka kuweka vitu mahali pake, au vitu visivyohitajika viweke mahali panapohusika. Kumbuka. Yaani ina maana anapokuwa amesahau, anapokuwa ametupa kitu kisicho mahali pake, unaambia kumbuka kuweka vitu mahali pake, au kumbuka kuweka vitu visivyofaa mahali panapostahili. Kwa hiyo kama ni uchafu, anasema uchafu huu haufai, unapelekwa kwenye ndoo ya taka. Kitu hiki hakifai, hakistahili, kitawekwa mahali panapostahili. Lakini sheria nyingine ziweze kuwa chache. Hii unaweza ukaibandika mahali fulani ambapo ni jirani na ndoo yako ya uchafu, kama ni darasani kule kanisani unaibandika pale. Kwa hiyo akifika anajua tu kwamba aha, ninapaswa kutupa uchafu mahali hapa, maana kwa sasa hii karatasi haistahili, inahitaji kwenda mahali pengine. Lakini kingine ni ikiwa unahitaji kusisitiza kwamba waweze kutulia, wanajipanga kwa ajili ya kusubiri kitu fulani, wanasubiri huduma fulani, ni kanisani, ni mahali fulani ambapo una watoto wengi, mmeenda picnic, mmeenda mazingira ambayo yanahitaji ustaarabu mahali fulani, watoto ili wasikimbie kimbie. Picha hii inastahili sana. Ni sheria chache lakini imeandikwa kwa maneno ya Kiingereza ambayo inasema ninaweza kukumbuka kusimama katika mstari nikiwa kimya. Tumia maneno yako mwenyewe, unaweza ukayatumia. Ninaweza kukumbuka kusimama katika mstari nikiwa nimetulia. Kwa hiyo akisoma ile karatasi pale mahali ambapo wanajipanga labda mstari kwa ajili ya kupata huduma fulani, akagundua kwamba kuna wengine wanakimbia kimbia wanavuka mstari, akiangalia hiyo picha iliyobandikwa pale anagundua aha, ninaweza kukumbuka kujipanga katika mstari nikiwa kimya. Hawezi kupiga kelele tena. Sheria nyingine rahisi tu, visheria rahisi tu. Sheria inasema ninaweza kukumbuka kutembea sio kukimbia. Sehemu zingine zina utelezi, ni nyumbani, ni sebuleni, labda tiles ulizotumia zina utelezi, kuna maji katika njia itokayo bafuni au sehemu pa maliwato kule kuna maji yana utelezi. Kila mara mtoto anadondoka pale, anapita pale, anadondoka. Picha hii inaweza ikamfaa, ukaibandika sehemu fulani au ukaining'iniza mahali fulani kwa usafi, ukaiweka kwenye fremu mahali fulani, kwa sababu una watoto pale ndani na unahitaji ajifunze vizuri. Hii picha, hii elimu atakayoipata au sheria ndogo atakayoipata itamsaidia kuitumia hata katika mazingira mengine yaliyo nje ya nyumbani. Unasema ninaweza kukumbuka kutembea wala sio kukimbia. Pale ambapo sio lazima kukimbia, atembee ili aepuke hatari na ajali mbalimbali. Hii ni sheria mojawapo. Lakini sheria nyingine ya mwisho, kwa sababu ni sheria chache tu ambazo nimeambiwa ni 4 tu, hii inasema ninaweza kukumbuka kushirikiana na wenzangu kwa zamzam. Kwa hiyo watoto wengi hawawezi kucheza na wenzao vizuri. Akipata toi, akipata kigari, akipata kitu fulani cha kuchezea, wanagombania. Kwa hiyo hawezi kucheza na mwenzake kwa uzuri. Kwa hiyo unakuwa na kesi zote, kachukua gari langu, kachukua kikopo changu, kachukua kitu changu fulani. Usiongee sana. Sheria hii ukiibandika ikiwa pamoja na picha kwa wale watoto wenye umri mdogo mpaka miaka 6-7 hivi, akisema ninaweza kukumbuka kucheza na mwenzangu kwa zamzamu. Mtazamo chanya wa sheria unatibu zaidi kuliko usigombanie vikopo na wenzako. Msigombanie midoli. Hapana, hiyo haifai, ila iliyo katika mtazamo chanya inalipa zaidi na mtoto anaweza kukuelewa. Lakini kusanya vitu vyote vinavyoleta usumbufu na uviweke mahali pake. Kama kuna kitu kinaweza kuleta usumbufu, kuna simu ya kwako umewapa labda waangalie game wanaigombania, au waangalie program fulani ya watoto wanaigombania, basi iondoe kwa upole na kwa uzuri ili waweze kutulia. Tumia tabia ya watoto ya kupenda kuiga katika kuwasaidia kujifunza tabia nzuri. Mfano, wakati mwingine unapokuwa unafundisha pale nyumbani masomo haya ya jioni, lesoni zao, masomo mengine, basi usitaje tu ovyo ovyo kwa ruhusu akaongea ovyo ovyo. Tumia tabia nzuri ya kunyoosha mkono, kwamba naomba unapotaka kujibu unyooshe mkono. Hata kama ni nyumbani, anyooshe mkono. Mazoezi haya ya nyumbani ya kunyoosha mkono unapotaka kusema au kuuliza swali yatamsaidia kuto kulopoka katikati ya mada inapokuwa inaendelea. Hata lopoka kanisani, Hataropoka nyumbani, hataropoka shuleni, hataropoka katika vikao hata atakapokuwa mtu mzima. Kwa hiyo tangu mtoto mdogo atatambua kwamba ninapotaka kuongea lazima ninyooshe mkono. Lakini kama hajafundishwa vizuri nyumbani kwa kurudiwa rudiwa, shuleni pia wakachukulia kawaida au wakafundisha, basi anaweza akashindwa kupata mwendelezo. Anza mapema, mwambie mwanangu, ukitaka kutoa hoja wakati mtu anaongea, nyosha mkono, ili huyu mtu anayeongea aweze kukutazama, kukuona na kugundua kwamba unahitaji huduma fulani au kuna dharura fulani, basi ataweza kukusikiliza. Lakini kuna watu wengi, hata watu wazima hivi leo mimi nakutana nao hata katika vikao, unamshangaa analopoka tu. Ni kikao ambacho alipaswa kunyoosha mkono, mwenyekiti amuone na amchague, kumbe mtu aliyekosea ni mzazi wake kule nyumbani mapema. Akaja akasubiri kwamba labda shuleni watamfundisha kunyoosha mkono. Shuleni pia walifundisha, lakini kwa sababu wana muda mfupi wa kukaa naye au walimfundisha akiwa tayari amekuwa mtu mzima, basi akasahau. Lakini kuna watu wana nidhamu sana, chochote kile utamwona anyoosha mkono na ananyoosha kwa heshima. Mwingine ananyosha, anapunga, ananyosha juu mpaka ananyosha juu, ananyosha miwili yote. Ule nao tunauita ni ukorofi. Kwa hiyo nidhamu inafundishwa, nidhamu inaigwa, nidhamu inaingizwa. Kwa hiyo rafiki unayenisikiliza, uwe na utaratibu wa kuwapa zawadi za kushtukiza wale watoto pale nyumbani kwa mambo mazuri wanayoyafanya. Usiwatangaze kwamba leo nitaleta zawadi. Jambo jema linalofanyika katika mazingira ambayo hawajategemea, unashtukiza na unawapa zawadi. Kwa hiyo itawafanya siku zote watende mema, maana hawajui siku wasioidhani zawadi inakuja. Kwa hiyo hatafanya matendo mema kwa sababu atalipwa zawadi, isipokuwa anafanya matendo mema yanageuka kuwa tabia, kwa sababu wakati wowote zawadi inaweza kutokea akawa yeye ndiye aliyeipata. Lakini ukitangaza sasa atakaye kalili fungu lake vizuri la lesoni nitampa zawadi, oho, watakalili wote na watakuwa wanakalili kama hongo kwa ajili ya zawadi. Kumbe walipaswa kukalili kwa ajili ya manufaa yao wote binafsi, lakini vile vile iwasaidie katika maisha yao na ukuaji wa kiroho. Usiwaache watoto peke yao, ni chanzo cha kukosa nidhamu. Watoto hawakai peke yao kwa muda mrefu. Wakae na mtu mzima, wakae na msimamizi. Visa vingi vinatokea mashuleni. Kwa kuwa mimi ni mwalimu kwa taaluma na ninafanya kazi na walimu katika taasisi mbalimbali za elimu kama nilivyokwisha kujitambulisha pale awali, lakini pia visa vinatokea. Kuna kisa kimoja ambacho ningependa kushare na ninyi watazamaji wangu. Mahali fulani dereva wa shule alikuwa amezoeana na mtoto. Amezoeana na mtoto kiasi kwamba mtoto anaweza kumwambia anko, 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 wanataniana. Sasa akiwa kwenye usukani anaendesha gari na yule mtoto amezoea kumtania anko anko, yule mtoto alienda akamshika macho huku anaendesha gari, akasema anko, sema mimi ni nani? Hebu hisia nani mimi ni nani? Nini mimi ni nani anko? Anko anamwambia toa mkono, toa mkono, toa mkono. Mtoto haelewi, maana ameshafanya mazoea na anko dereva wa basi la shule kiasi kwamba mazoea yale yamekuwa ni kawaida, na mtoto anasema anko anko, naomba useme mimi ni nani. Matokeo yake dereva ilibidi ajitahidi kwa gari yote, akamtoa yule mtoto mkono na akaenda kupaki na akaanza kutoa maelekezo kwa ajili ya kusaidia huyu mtoto aweze kuelewa kinachoendelea. Lakini kwa hali ya kawaida ilikuwa ni bahati kwamba ajali haikupatikana, lakini ilikuwa ni mazingira hatarishi sana ambayo ingeweza kusababisha ajali kwa gari zima ambalo lilikuwa lina watoto wengi. Kwa hiyo swala la nidhamu ni swala ambalo ni swala linahitaji umakini wa hali ya juu. Shida kubwa katika kisa hiki ni kwamba dereva alikuwa peke yake ndani ya gari la shule au basi la shule bila kuwepo na msimamizi mwingine ambaye anaweza kusaidia kuwavusha watoto barabara, anaweza kuleta utulivu watoto wanapopiga makelele ndani ya basi, anaweza kuleta utulivu pale ambapo watoto wanasimama na kuanza kuongea vitu visivyofaa na hata kwenda kumsumbua dereva. Kwa hiyo watoto wanapokaa baki peke yao katika mazingira wanayopaswa kuwa na watu wengine, wanaweza kufanya lolote. Wanaweza kusababisha hatari, wanaweza kudondosha vitu vilivyo vya juu, labda ni ndani ya nyumba, vitu vingine viko juu, akapanda akaharibu. Kwa hiyo hakikisha wakati wote kama mzazi, ili kuweza kutatua swala zima la nidhamu, ujue mtoto wako yuko wapi. Weka ubia kati yako na Mungu, mzazi na mwalimu, au mtoto na mwalimu. Weka ubia, tengeneza makubaliano, tengeneza maridhiano ambayo kwayo yatawafanya muwe kama marafiki wa hali ya juu.
Ukitengeneza huo ubia ni utakuwa umepunguza kabisa kazi kubwa sana ya malezi. Unasema tu kwamba si unajua mimi ni rafiki yako. Unajua mimi ni rafiki yako. Kwa hiyo unataka kuniangusha mimi rafiki yako? Unataka kunihuzunisha? Kwa hiyo akishasikia tu kwamba wewe ni rafiki yake na akajua kweli wewe ni rafiki yake, atakapotaka kufanya jambo lolote atarejea kwenye ubia mlionao ili aweze kurejea. Sio kwako tu, waelekeze kwa Mungu ambaye ndiye chanzo cha maelekezo na nidhamu na utii wote. Lakini zaidi ya hapo, wape manufaa ya kwamba wanapotenda mema wanamfurahisha sio mzazi tu, wanamfurahisha Mungu wa mbinguni ambaye ndiye baba wa wote. Kwa hiyo weka ubia, wewe mzazi, weka mahusiano mazuri na Mungu ili akupe cha kufanya, lakini mtoto pia umwelekeze kwa Mungu ambaye ndiyo chanzo cha hekima na utambuzi wote na nidhamu ambayo ni ya kwake yeye. Lakini jambo lingine, epuka vitisho. Usitoe vitisho vya fimbo, vitisho vya kipigo kikubwa, vitisho vya kutokwenda naye wapi. Baadaye atazoea. Anasema hata hivyo alishasema mama, hata kama nisipofanya hiki, alishasema mimi sitaenda kuogelea. Mama alishasema mimi sitaenda sijui wapi wapi. Kwa hiyo anazoea, anasema hata hivyo najua, anatisha tu atafanya. Mwingine anasema nitakung'oa meno leo. Sasa mbona hujamng'oa? Akija kugundua kwamba wewe ni vitisho tu, anakupuuza kabisa. Leo utanitambua leo, hautamtambua na hautafanya lolote, na lile jambo atafanya na kweli hautamtambua. Kwa hiyo epuka udhalilishaji. Udhalilishaji, unamfokea mtoto mbele ya wenzake, hapo hautengenezi nidhamu, isipokuwa unafanya uharibifu mkubwa wa kinidhamu. Unamfokea mbele ya rafiki zake, ametoka shule kwa kuchelewa, unafika unamfokea, ulikuwa wapi leo? Hey! Kwa hiyo kule kumdhalilisha pale, unamdhalilisha au mrudi. Mpokee kwanza, rafiki zake waondoke, watoto wenzake wasijue unategemea nini. Wa fulani ndio umerudi sasa hivi, mbona kama muda umeenda sana? Aise, tutaongea na wewe baadaye. Basi wenzake wanajua mnaweza mkaongea mema au mkaongea mabaya au unaenda kumuuliza zaidi. Kwa hiyo itabaki tu pale katikati kwamba kosa umeliona na umeligusia, lakini hujatoa mtazamo wako na msimamo wako mbele ya wenzake. Wenzake watajua mama amegundua kwamba tumerudi kwa kuchelewa, kwa hiyo mama anaweza asiliache hili hivi hivi. Kwa hiyo hapo unakuwa umemlindia hadhi mtoto wako. Maneno ya kejeli au vijembe hayafai kwa mtoto. Mtoto anaambiwa kauli iliyo rasmi, iliyo halisi. Vijembe havijui yeye, hajui tafsiri ya vijembe, hajui tafsiri za kejeli kwake. Hicho kitakuwa ni kitu ambacho ni kigumu kwako kukitumia katika malezi au katika swala zima la nidhamu. Lakini kupiga makofi hakutibu. Unapiga kofi, lile kofi linaku wewe mwenyewe unaumia, kiganja kinawasha na kuuma wakati mwingine, bega linauma wakati mwingine, kofi lile ulisukuma umelisukuma vibaya, kiganja kinauma, hakitibu sana. Kufinya, kuchapa viboko na vitendo vingine vya aina hiyo vitumike pale inapobidi tu, kwa lazima sana na kwa makubaliano na yule anayeenda kupokea adhabu ya aina hiyo, atambue kosa lake na ajue kwamba ili aweze kukumbuka basi hiki pia kinahitajika, lakini kifanyike kwa hali kubwa ya upendo na maridhiano ili atambue kwamba kuna kosa amefanya. Mama White anasema nini mtumishi wa Mungu katika swala hili zima la kudhibiti nidhamu? Mtumishi wa Mungu ana haya ya kusema, anasema watu wote wanaohudumia watoto wanapaswa wakumbuke kwamba katika jitihada zetu za kurekebisha uovu, tujihadhari na tabia ya kutafuta makosa au kulaumu. Narudia, watu wote wanaohudumia watoto, wawe ni wazazi, ni walezi, ni walimu, wanapaswa wakumbuke kwamba katika jitihada zetu za kurekebisha uovu, tujihadhari na tabia ya kutafuta makosa au kulaumu. Unajua, wakati wote wazazi na walezi huwa tuna uwezo mkubwa sana wa kuwakabidhi watoto picha fulani, taswira fulani. Sema huyu ni mkorofi, huyu ni mgomvi, huyu ni mbishi, huyu hasikii. Kwa hiyo mtoto anakaa akijua tu hata hivyo mama yangu anajua mimi sisikii. Na wakati huo akijiangalia vizuri masikio anayo, na wakati huo akijitathmini vizuri miungurumo ya magari anasikia, nyimbo za kwaya anasikia, na kwaya anazisikiliza, na huduma zote pale nyumbani mnawasiliana anasikia. Lakini wewe ulishasema asikii. Kwa hiyo yeye akijiuliza vizuri anasema mimi ninasikia, mama tu ndio haelewi. Kwa hiyo neno usikii halina maana kwa mtoto sawa na unaoifahamu wewe. Kusikia anasikia, isipokuwa haelewi.
Kwa hiyo unayoyataka ayafanye hawezi kuyafanya, maana haelewi vizuri. Anatakiwa aeleweshwe, aelewe, apewe mbadala wa nini cha kufanya kuliko kuendelea kusema hasikii. Kwa hiyo mtegemee Mungu ili unapowarudi watoto wako ufanye hivyo kwa kuongozwa na neema na upendo zaidi kuliko kuwabandika makosa na kuwalaumu, huko hakuwezi kukulipa. Bwana akusaidie. Tunaendelea na elimu ya malezi na nidhamu. Mada itakayofuata baadaye kabisa itahusiana na malezi ya watoto ambao katika umri wa kupevuka, ambayo ndio magumu zaidi. Kwa hiyo tutaendeleza hapa tulipoishia katika mada zingine baadaye, ili uweze kutambua kwamba kuna kazi kubwa ya kufanya. Mungu atutie moyo ili tujue kwamba tunafanya kazi kubwa, lakini hatufanyi peke yetu. Tuombe. Asante Mfalme wa Amani, asante kwa kuwa uko pamoja na walezi na wazazi tunapopambana katika swala hili zima la malezi na kunidhamisha watoto wetu. Tunaomba tufanye na wewe na ukapate kutuelekeza cha kufanya. Tuyafanye yote kwa msaada wa Roho yako Mtakatifu na kuongozwa na wewe. Msaidie mtazamaji na msikilizaji wangu katika jina la Yesu, amina.